Sudi Grace Ng'ang'a, KTN.
Naye naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki ametetea jinsi serikali ilivyoshughulikia mzozo wa hivi karibuni wa mafuta, akisema kuwa suluhisho lake lilipatikana kupitia ushirikiano wa pamoja wa serikali nzima na kupuuza madai kwamba hakuwepo au hakuhusika katika mchakato huo. Kindiki alisema ripoti zilizokuwa zikihoji nafasi yake zilijengwa juu ya taarifa za upotoshaji. Alisema alihusika kikamilifu katika mikutano ya ngazi ya juu ya uratibu iliyoongozwa na Rais William Ruto. Naibu wa rais alikuwa akizungumza siku ya Ijumaa katika wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa pamoja pia na uzinduzi wa mpango wa urejeshwaji wa mfumo wa ekolojia ya mlima Cherangani, viwanja vya Tebe, Marakwet Mashariki kwenye kaunti ya Elgeyo Marakwet, ambapo alipuuzilia mbali ukosoaji kuhusu mahali alipokuwa wakati wa mzozo huo, akisisitiza kwamba uongozi wa ndani ya serikali ni ushirikiano na wenye mpangilio rasmi.
It is not true to say that the government is not doing anything. We are doing everything possible to manage the fuel prices so that they don't hurt our economy and they don't roll back the gains we had made since 2022. The reduction of VAT is one of them. The fuel subsidy, 13 billion input is another measure, and we are thinking through what else we can do. Rais aliniambia ya kwamba tafuta mawaziri na uwapatie hizi amri, na mimi nikafanya hivyo. Vile hawajui tulikuwa na mkutano yetu kabla mkuwe na mkutano yenu, ni vile hatukwenda kutangaza. Hey. Sasa kwenda kusema pale ati Deputy President haja kutana na wale wanauza mafuta. Tuko na waziri wa kawi, tuko na waziri wa hazina wa taifa, tuko na waziri wa usalama wa taifa, tuko na waziri all the departments, and we already had our own meeting. Anyway, wacha nisisumbuane na hao watu na mimi silaumu magazeti. Unajua hao magazeti walikuwa wamechochewa na watu wengine hapo, wakwenda kabisa.
Naam, tuachane sasa na mjadala.